Tuendelee na Kurasa. Soko la Mabibo Garments lipo katika hali mbaya kimiundombinu pamoja na mazingira yake, huku paa la soko hilo likitajwa kuwa hatarishi kwa usalama wa wafanyabiashara wa soko hilo. Mwenyekiti wa soko hilo amekiri kwamba soko hilo lipo katika hali mbaya na kueleza mipango iliyopo ya kulinusuru lisiendelee kuchakaa.
Soko letu ni la muda mrefu na lina muda mrefu, lakini pia ni chakavu. Miundombinu imekosekana pia ya mifereji. Kipindi cha mvua kwa kweli humu ndani mnakuwa hali mbaya sana. Lakini bahati nzuri iliyoje kwamba manispaa yetu tumeshaipa hiyo taarifa na mpango kazi umeshaanza kutekelezwa, umeshaanza kupangwa kwa ajili ya kuhakikisha kuja kwenye utekelezaji. Naamini kwa mpango mkakati uliopo sasa kupitia baraza la madiwani wetu wa sasa na namna ambavyo wametushibisha, naamini tunakwenda kwenye mafanikio kwa maana ya kuliweka soko katika hali mazingira mazuri. Imani hiyo ipo.
Labda unaposema tayari mpango kazi umeshafika manispaa, soko linatarajiwa kufanyiwa ukarabati au kujengwa upya?
Mpango wa kwanza kuhakikisha kulikarabati soko. Kulikarabati soko katika hali mazingira ikae mzuri, lakini pia kuna mpango kazi endelevu wa kuhakikisha kuwa linatengenezwa soko la kisasa. Huo mpango tumejaribu kuwasilisha katika manispaa yetu, naamini kabisa tukiwa tunasubiria majibu yaliyokuwa yatatushibisha.